Serikali ya Marekani imesema itaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle amebainisha hayo mjini Unguja wakati akizungumza na waandishi wa habari. Ameongeza kuwa serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa USAID na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha malaria wameungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu kutokomeza magonjwa hususan ugonjwa wa malaria.
Zanzibar is included in that. The part of that 7.5 billion has been looking at trying to eradicate malaria. And malaria, as you know, in Zanzibar down to almost zero.
Zanzibar imetumia bilioni 7.5 katika kutokomeza ugonjwa wa malaria, na hadi kufika sasa tupo katika kiwango cha chini zaidi juu ya ugonjwa huu, na hata maambukizi ya ukimwi yamepungua.
That's in part because of the money we spent on malaria eradication. Part of it also has to do with urban poor programs, dealing with the whole HIV and AIDS scenario. So a lot of that has been health oriented. We've also spent a lot of money in education here in Zanzibar, just as we spend on the mainland. What we haven't done well recently is look at the particular niche of trade and investment that Zanzibar offers.
Hata hivyo, Marekani inatoa mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza elimu nchini. Salma Amor, FP Media,